Please subscribe my YouTube channel and get all notification. Thank you everybody.
Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu katika kipindi cha michezo katika Spoti Leo, kipindi ambacho unaweza kujuza taarifa za michezo ambazo zimejiri katika siku ya leo, ambazo unazipata kwa wakati sahihi baada ya kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, unakuwa mtu wa kuzipata kwa kwanza zaidi kutoka katika kila kona ya dunia. Bwana, ifahamike klabu ya Dar es Salaam Young Africans baada ya ushindi dhidi ya kumchapa Mpinzani klabu ambayo ilikuwa ni dabi ya Kariakoo, baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Dar es Salaam Young Africans wanazidi kutia nguvu zao kubwa katika kufanya usajili ili kusudi basi kuweza kujimarisha kikosi chao, pia kuweza kufanya mabadiliko makubwa ambayo yanatakiwa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na hii baada ya ujio wa Yusuf Manji kuweza kushirikiana na GSM katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Zungumza klabu ya Dar es Salaam Africans, muda sio mfupi tumeweza taarifa kutoka klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwamba wamemsainisha mchezaji Djuma. Huyu ni mshambuliaji hatari sana ambaye ameweza kusaini katika klabu yao. Ifahamike Djuma ni mchezaji ambaye Dar es Salaam Young Africans walikuwa wanamtaka toka hapo awali, lakini kulikuwa na vikwazo ambavyo viliweza kuingilia hivyo basi kutimua dili lako, lakini mpaka sasa tunazungumza tayari mchezaji wapo ameshasaini katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Na hizi ni taarifa nzuri kwa mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutokana basi na timu yao kufanya vibaya kwa misimu mitatu mfululizo na kutoshiriki katika michuano ya kimataifa, hivyo basi kuifanya klabu yao ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kutoonekana katika michuano hii hapa basi na kujishusha level ama kusema katika baadhi ya vilabu ambavyo ni vikubwa kutoka barani Afrika ikikosekana basi kutokana basi na timu yao kufanya vibaya kwa misimu mitatu mfululizo. Mpaka sasa tunazungumza, hizi ndio taarifa njema katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Tafadhali subscribe, share, like, comment na kusubscribe ili kuwa mtu wa kwanza kwa taarifa nyingi za michezo kemkem za kila wakati.